Asante. Kwa majina naitwa Donald Felix Mwembe, ni katibu wa Chadema mkoa wa Mara. Ni kweli kwamba siku za karibuni tumekuwa na msongamano wa kesi nyingi kama chama chetu, kama ambavyo mmekuwa mkifahamu, tumekuwa tukiwindwa sana, sio mahakamani, sio bungeni, sio serikalini, lakini hayo yote huwa tunaamini kwamba katika struggle lazima yatokee. Tumemsikiliza jaji alivyokuwa anatoa maamuzi madogo dhidi ya kesi iliyokuwa inaendelea Kisutu. Msingi wa jaji ulilenga kwamba wale watu ambao ni mashahidi raia, civilian witness, kwamba wale watu walipaswa kupewa uficho kwa maana ya address zao, kwa maana ya familia zao. Mashahidi ambao pia walitajwa na mheshimiwa jaji, lakini hawa lazima walikuwa waonekane kwenye public, ilikuwa ni mashahidi ambao walikuwa wanatokana na nyadhifa zao serikalini. Hayo yote ndio tulioweza kuamini, lakini tofauti na mheshimiwa hakimu mkazi Mheshimiwa Kiswaga, yeye alidirect kwamba issue zote kwa maana ya mashahidi wote wale witness evidence wale wanapaswa wafichwe, lakini vile vile akaeleza kwamba hata mashahidi ambao walikuwa wanazungumzwa na mahakama kuu kwamba walipaswa kuwa public, lakini yeye tumeona kwamba mwisho wa siku wametengenezewa mahakama ya kificho. Lakini tunasikitika haya mashambulizi yote kuweza kutokea, hasa hata pale mahakama ya chini inapokinzana pia na oda ya mahakama ya juu. Hapo inatupa kitu ambacho tunaona kabisa kwamba ndio maana sisi kama chama kikuu cha upinzani tumekuwa tukihitaji hizi reforms ambazo tumeanza kuziomba toka mwaka 92, kwamba umekuwepo mwingiliano kati ya mahakama dhidi ya serikali au dhidi ya bunge. Tukirudi kwenye msingi wa hoja ya kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu ambao sisi tunasema ni Tundu Lissu treason trial dhidi ya Republic of Tanzania, ni kesi ambayo kimsingi inahusu raia wa Tanzania. Hawa watu wangependa kujua huyu mtu aliyekuwa anapenda kupindua nchi yao ni mtu wa aina gani na ni watu gani ambao walishuhudia kwa neema kwamba tunapewa taarifa kwamba nchi yetu inataka kupinduliwa, inatengenezewa uhaini. Kwa hiyo Watanzania walipaswa kuwa na hamu ya kutaka kuwajua hao mashahidi kwamba ni watu wa namna gani waliokwenda kuvumbua kwamba nchi yetu sasa inakwenda kufanyiwa uhaini. Lakini tofauti na hapo tumekuwa tukiona maruerue. Lakini msingi wa yote haya hasa ukirejea katiba yetu kwa mujibu wa kifungu cha 8(1)(a) ambayo inasema kwamba serikali itapata mamlaka yake kutoka kwa wananchi, na 8c inaeleza kwamba serikali itawajibika kwa wananchi. Lakini vile vile ukienda kwa upana wa kutafuta habari kwa mujibu wa ibara ya 18d inasema kwamba ni wajibu wa serikali kuwapa wananchi taarifa juu ya maisha yao ya kila siku. Sasa tunashindwa kuelewa ni kwa nini serikali imekuwa inafanya kificho katika hizi kesi. Tunataka kurudisha nyuma miaka nenda, miaka nenda rudi nyuma, badala ya kuweza kusonga mbele, kitu ambacho kwa kweli kinatutia wasiwasi. Kwa hiyo sisi tunasisitiza na tunaiomba serikali, Tundu Lissu anashtakiwa dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unapoitamka ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaotaka kujua uhalali wa serikali yao kutaka kupinduliwa. Kwa nini kesi iendeshwe gizani? Lakini vile vile, ndugu mwandishi, hata kwa akili ya kawaida tu, sasa tuashumu kwamba Tundu Lissu amehukumiwa, aidha amehukumiwa kifungo cha maisha au amehukumiwa kunyongwa. Je, wewe unaweza kuhakiki vipi, unaweza kuamini vipi kwamba mtu huyu kweli alitendewa mazingira sahihi mpaka kupewa haki yake ya kunyongwa ama haki yake ya kuachiliwa huru? Kwa hiyo tumekuwa tukiishi katika msingi wa siasa za kuviziana, na hii yote inapelekea sisi kukatishwa tamaa.
Lakini sisi tunazidi kuwasihi Watanzania wazidi kupaza sauti na wasitegemee kwamba vita hii ni ya Chadema tu. Vita hii sasa imekuwa ni ya makundi rika, ni ya makundi yote, sio dini wameingiliwa, sio NGO mbalimbali zimeingiliwa, kila kundi sasa hivi limeingiliwa. Ni kuona namna gani kikundi cha watu wachache colonials wanajaribu kuteka niseme wanajaribu kuteka matakwa ya wananchi, wanataka nini? Lakini tunajiuliza, who is this behind this issue? Nani anakuwa nyuma ya hili jambo? Lakini tumekuwa tukiona toka mwanzoni bungeni, waziri wa mambo ya ndani aliwahi kusema kwamba kesi hii ilipaswa izungumzwe kwa kificho. Hata ile tu haki ya kusema kwamba wananchi wanapaswa kurushiwa live napo ilipingwa kuanzia bungeni. Sasa ndipo hapo tunakuja kuona mgongano wa kimaslahi dhidi ya mihimili ya dola, kwamba serikali imekuwa ikiingilia muhimili wa dola, ni kitu gani kinapaswa kwenda kufanyika, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu. Ndio maana sisi kama chama kikuu cha upinzani, sisi kama Chadema tunasema kwamba tunahitaji reforms ili kutenganisha nguvu ya bunge ni ipi, ili kutenganisha nguvu ya mahakama ni ipi, ili kutenganisha nguvu ya serikali ni ipi. Kwa msingi huo tutakuwa tumepata mamlaka kamili kwa mujibu wa ibara ya 8(1)(a) ambayo inakuwa imetawaliwa na wananchi wenyewe. Sasa kwa msingi hii, nyewe waandishi wa habari pia mna fursa ya kutusaidia kupaza sauti. Hizi reforms ambazo Chadema inazidai leo hazikuanza leo, zimeanza toka wakati wa marehemu Jaji Francis Nyalali mwezi Februari mwaka 92 kudai hizi reforms. Zimekuja wakati wa kina Jaji Robert Kisanga mwaka 98 99 wamekuja kudai hizi reforms. Kimekuja kikosi kazi, kimekuja kudai hizi reforms. Kwa nini watawala wazibe masikio pale wanaposikia wananchi wa Tanzania sasa wanahitaji reforms? Na niseme tu kwamba sipendi kuamini kwamba wakati mabadiliko haya ya kisheria yanapelekwa bungeni kutafuta katiba mpya, Mheshimiwa Rais ambaye sasa hivi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ni makamu wa Bunge la Katiba. Kwa vyovyote vile alijua kwamba Tanzania kwa sasa wanahitaji reforms. Kwa vyovyote vile anajua kabisa kwamba hata kama tukinyamaza kimya, Watanzania walipofikia wanahitaji mabadiliko ya kweli. Tunahitaji mfumo mpya wa kweli. Sasa hatupendi sana kusikia yanayotokea nchi za wenzetu. Sisi tumeomba kupitia madhehebu mbalimbali ya kidini kama chama, pia tumeomba kupitia NGOs mbalimbali za kidini. Issue ni kutafuta mabadiliko ambayo yanakwenda kutenganisha hii mihimili mikuu mikubwa ya dola kuweza kufanya kazi zake sawasawa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, hili jukumu lote ni la Watanzania wote, tunapaswa kuliimba kwa wote kwa nguvu zote, ili mwisho wa siku tupate reforms ambazo zinaweza kututenganisha na kila muhimili ukawa huru.